Nawe sisongi mbali, every time napo haya okada onana show bila maneno matamu. Every time napo take control, you know mimi ndo shujaa moyoni mwako baby, yeah. Baby lover, tuma kwa hii namba nikuweke kwenye mambo na na na. Baby lover, tuma kwa hii namba nikuweke kwenye mambo na na na. Kwako nime fall in love, fall in love. Kwako nime fall in love. Kwako nime fall in love, fall in love. Kwako nime fall in love. Kwako nime fall in love, fall in love. Kwako nime fall in love. Yeah. Kwako nime fall in love, fall in love. Kwako nime fall in love. Many, many times I think, every time me who could see, yeah, I don't wanna lose my control. Yeah, you are my queen, yes. Vile nakuwish, yes. Oh baby, oh, yeah, yeah. Baby lover, tuma kwa hii namba nikuweke kwenye mambo na na na. Baby lover, tuma kwa hii namba nikuweke kwenye mambo na na na. Kwako nime fall in love, fall in love.
Nime fall in love, yeah.
Kwako nime fall in love. Kwako nime fall in love, fall in love.
Nime fall in love, yeah.
Kwako nime fall in love. Kwako nime fall in love, fall in love.
Nime fall in love, yeah.
Kwako nime fall in love. Kwako nime fall in love.
JONTEH Lover Boy.
Yeah.
Brett.
JONTEH Lover Boy.
Buding dida.
My baby fine sana, nampenda tena sana. Huku nyuma woi mama, akipita ni mawawa, jina lake Tatiana. Ta ta Tatiana, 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 ta ta Tatiana. She my baby for today and tomorrow. I don't care what they say, that's urongo. She's your sister, fashionista,
Margarita, sweet vanilla, señorita,
Kalupita, na meiva, we katika,
señorita, Kalupita, na meiva, señorita, Kalupita, na meiva.
we katika, Akidunga official ameweza mbaya, hapo fire sana.
Na kidunga casual Anabonga tamu kama akinsalimia mi Mrembo ni mrembo
Demu wa Ulaya, ujibu mara saba. hata vae magunia, ananukia tamu kama harufu ya dania.
Akinibusu mimi
Mi roho inatulia,
akiniacha mimi huchoka na dunia. Ngoja
Ngoja kwanza bana, unamjua kweli? Jina Tatiana, toto ngaringari, ameweza sana, chombo yani mali, angekuwa hapa siwezi enda mbali.
My baby nampenda
Fine sana, tena sana, uko nyuma woi mama, akipita ni mawawa, jina lake Tatiana, eta eta Tatiana, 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 eta eta Tatiana,
Tatiana,
Tatiana my lover, nakupenda, nakupenda sana love. You the one I want, baby, you the one I need.
Can you show me love? Baby, show me love we dance.
Yeah, kizazi sana.
She my baby for
Yani bana wewe ni mzuka, yani bana unapiga mitalimbo fulani hatari kwanza. Jonte Lover Boy ni nani kwanza?
Ndio huyo baba, ndio huyo baba.
Jonte Lover Boy ni nani? Ametokea wapi, sehemu gani, amezaliwa lini? Miaka ngapi chini ya jua? Nimekuuliza maswali mengi kwa chini ya sekunde moja.
Haina shida. Yote itajibiwa mkuu wangu.
Tuanze na moja kwanza. Jonte Lover ni nani?
Jonte Lover Boy ni mimi mwenyewe baba.
Aha.
Yeah, ni mimi mwenyewe jinsi wanavyojua.
Majina yako ya ID, labda leo niseme bwana nataka nikuzawadi labda milioni 1 kwenye benki yako ama akaunti yako ya benki, italeta majina gani?
Majina yangu kama inajulikana kama John Omondi.
Aha.
Huyo kijana kutoka Bondo baba, kwa kina OG mwenyewe.
Unamzuka yani bwana, una pepo fulani linamzuka fulani yani, spirit ambayo nimeona ndani yako by the way, unapata nguvu ambayo yani si kawaida. Sijamuona msanii ambaye ana nguvu kama yako.
Nguvu baba imekuja tu yenyewe, hadi mimi nashangaa venye umeshangaa. Sijui mambo ya Maulana baba, achia Maulana.
Aha.
Mungu mwenyewe amepanga jinsi amepanga, jinsi ndio itakavyofanyika basi.
Aha. Nipe sifa moja kuhusu.
Kunihusu, mimi mwenyewe mtulivu, kijana bombari, kijana hodari, kijana apiga show mbaya sana. Mimi najitambua.
Aha.
Sijaijiangusha hata niwe na uoga aje baba.
Aha. Aha.
Lazima niwakilishe.
Aha. Una nyimbo ngapi tangia ama una nyimbo ngapi sasa hivi kama msanii?
Mika Jonte Lover Boy, sina haraka kwa semeaje, sina haraka kwa hii industry.
Aha. Aha.
Ya kwa mimi niko na ngoma tatu.
Aha.
Ya ngoma ambayo niliachilia kwanza ni ngoma ya gospel.
Aha.
But nilianza na ngoma ya gospel kwa sababu heri nimshukuru Mungu kwanza, kwa sababu amenipa talanta na nimtukuze pia, alafu nikakuja kwa afro kiasi.
Aha. Aha.
Unaona?
Aha.
Yeah, umesikiza ngoma zangu hizo ni afro afro kiasi.
Aha.
Yeah.
Tuzungumze ngoma yako ya kwanza ambayo umeipiga au umeipiga sasa hivi. Labda idea imetokea wapi kama msanii?
Gani Tatiana?
Tatiana.
Tatiana ngoma kali pia, nataka ngoma pia ifike mbali.
Aha.
Hiyo ngoma manzee ile kuja na best yangu fulani ambao tumepiga naye collabo.
Aha. Aha.
Anajiita Brett. Yeye anaimba drill. Ako kule mtaani.
Aha. Aha.
Ngoma yeye ndo alikamna idea baada ya kuniona studio nimetoa ngoma ya Fall in Love.
Aha.
Beat ilikuwa imekubali, introduction pia ilikuwa imeweza.
Aha. Aha.
Akaniambia kijana, basi come tuko na mazungumzo nawe bana.
Aha. Kama msanii pale studio ni pale umeingia studio hivi, tutazungumzia mazingira mama studio pale. Production, tuanzie pale kwa production. Aha. Umeingia studio hivyo, yule mwenzangu, yule dogo ama yule msanii mwingine aliye studio, producer akampoa.
Yeah.
Wewe changamoto ambayo ushaipitia kama msanii, umekutana mara ya kwanza ama mara ya kwanza umeingia studio ni hivi?
Mi nakwambia Maulana bana. Mi muziki sijakaa sana, nimeingia tu August.
Aha, mwaka huu.
Hii mwaka huu sijakaa sana. Hapo ndo nimeanza kuachilia mangoma zangu hizi tatu. Na naona zikifanya vizuri sana industry, lakini changamoto nilipata pale studio ni kwa maana unajua lazima ukiingia hivi lazima utambue uko off key.
Aha.
Hiyo ni kitu ya kwanza lazima uambiwe.
Aha. Unapiga nje, sauti haikwendi na biti ipo mbele ama biti ipo nyuma, ipo mbele?
Sauti iko hii. Sema tu wafuatane na beat. Beat iko mbele yako bana, unafuata nyuma nyuma kiasi.
Unapiga off key kibao.
Unapiga ma off key, producer anaboeka, anakuambia kijana nakupea beat, wewe nenda uka practice bana, utakuja siku nyingine ukiiva.
Aha. Aha. Ulichukulia vipi wakati producer alikwambia mwanangu upo off key sana, nenda uka practice ama nenda ukapiga zoezi alafu
Mimi mwenyewe nilijua mimi mwenyewe ni star. Mimi nilijua.
Aha.
Na hata vile aliniambia hivyo nikaishia nikasema lazima niwakilishe, lazima ni make it bana.
Aha. Aha.
Hata vile alinifukuza nilijua nikauoga tu, si ati siwezi.
Aha.
Ni uoga tu ile kuingia studio ndio maana nilikuwa nayo.
Aha. Aha.
Lakini nilijua naweza nikifika pale.
Aha.
Nilipiga siku ya pili nirudi. Alikubali.
Aha.
Alikubali.
So baada ya kurudi studio, labda kuna wale wasanii wale ambao wanakutazama leo kwenye TV, nazungumzia TV Magharibi leo kwenye TV Live.
Yeah.
Kuna wale ambao wanatamani ama wanapania kuwa kama wewe, utawaambia nini ushauri kwao?
Patience manze. Alafu weka God mbele. God ndo kila kitu manze. Bidii pia. Mimi hivi niko hivi sijasapotiwa na mtu. Bidii yangu bana.
Aha.
Na video ambayo unaenda kutoa ya Tatiana pia ni video kibao ambao
By the way, una video unakwenda kuachia.
video unaenda jinsi nilivyo napanda gari nikienda mtaani sasa hivi.
Unaenda mtaani. Mtaani ni wapi brother? Unajua unashangaa lugha ya mtaani. Mtaani ni wapi, unakwenda wapi anasema?
Oh, mtaani jinsi unavyosema si Vihiga basi. Mimi nakaa Vihiga.
Aha.
Si ni Vihiga, naenda Nairobi.
So unapanda gari unakwenda Nairobi, unamaanisha hivyo, una maana gani kwamba unakwenda jiji?
Naenda jiji.
Unakwenda kurelease video yako mpya Tatiana.
Ya Tatiana.
Aha, labda muda gani hivi mashabiki
Kwa muda utakuwa mrefu, bora producer siniweke sana, lakini pia nimemjenga jinsi anavyotaka.
Aha.
So video yangu basi atachukua muda mrefu na atawakilisha jinsi ilivyo.
Anapokuona labda video yako inakwenda kugharimu pesa ngapi? Juu wengi wasanii tumia pesa nyingi sana katika kuandaa, kuinvest katika video zenu. Hii video yako inagharimisha ama bajeti yake ni pesa ngapi hivi?
Video yangu ambayo Tatiana inaenda gharimu. Sasa hii nimegharimika 20,000. Yeah,
Kwa msanii tokea Western for the first time 20K is a lot of money kwa msanii kama wewe say.
20K. Na sijasapotiwa na mtu jua hivyo. Bidii yangu tu kutoka ground.
Aha.
Natamani sana kusapotiwa na mtu ama niseme mheshimiwa fulani amenipiga support mahali.
Aha. Hebu zungumza, by the way, zungumza na watu ambao labda wanatamani kusaidia kipaji kama chako. Zungumza na yule mtu ambaye anahisi kwamba anamuona kitu ndani yako lakini anatamani kusaidia, ni vipi atakusaidia?
Manze mimi nasema tu manze, Mungu akikujalia manze, ama Mungu akupe hiyo roho manze, ukiona kijana kao huyo anang'ang'ana na anasema hana support yote manze, big up to him, big up to him manze, msaidie. Kwanza naongelea gavana wangu manze, mimi atoka Vihiga, nataka sana pia tukutane na wewe pia unipige support sana. Kwa maana bana bidii ambayo nimeweka kwa industry ya muziki sijaka sana, lakini nang'ang'ana bana. Nataka nifike kule mbele pia niwakilishe, unaona?
Aha.
Niwakilishe Vihiga.
True.
Vihiga pia Luanda, kumbuka? Natoka Luanda pia nataka niinue Luanda bana.
Aha, Luanda.
Jinsi hapa nilipo nimekuja kuwakilisha Luanda.
Aha.
Na wananiangalia sasa hivi, big up to you.
Umeinua bendera ya Vihiga County.
Bendera ya Vihiga bana.
Mimi nataka uzungumze na gavana ise. Unajua naamini kwamba kuna viongozi wengi ambao wanatazama show right now. Viongozi wapo kwenye TV na kama sio kiongozi wako kwenye TV, mashabiki tokea sehemu hizo. Mimi nataka uchukue specific tu ama uzungumze na wale viongozi tokea Vihiga County kama msanii, unahisi wawasaidie wapi?
Manzi Vihiga bado tuko chini.
Una maana gani ukisema chini?
Kama msanii kama mimi nang'ang'ana kivyangu, mbona sijapewa support?
Aha. Aha.
Na venye ninavyojiona pia mimi ni mkali, unaona?
Awe ni hatari bro.
Siwezi jiangusha, anasema bado Vihiga tuko chini. Pia viongozi bana tuweke bidii, unaona? Si kwa simu kubaya, lakini nataka gavana usikie bana. Studio moja tu ambao tutakushukuru pia, yenye tutasema pia sisi tumekuja kuwakilisha kama Vihiga, pia tutoke pia nje, unaona?
Aha.
Tusipige tu shughuli Vihiga peke yake, tutaka tupige shughuli.
Aha.
Kwa maana mi video yangu niliona haina haja nitolee video vida Luanda ama Vihiga, kwa sababu nikitolee Vihiga support itakuwa mingi.
Aha. Aha. Aha.
Heri audio nitolee Vihiga alafu video nipeleke nipate mazingira tofauti, at least interaction pia jamaa.
Aha. Upate mazingira tofauti na
Juu mwanangu mwenyewe pia itachukua wasi wataipenda.
Aha. Aha.
Ni video ambayo inaenda kuwa.
Aha, namuita Jonte Lover Boy, one of the amazing artists tokea Vihiga County, alafu kama kawaida amezungumza, fanya kumfollow kwenye mitandao. Labda kabla nikuachie na wachie nyimbo yako mpya ambayo DJ anakwenda kuipiga.
Yeah.
Kwa mashabiki ambao wanakuza for the first time, your parting shot ama neno lako kwa mashabiki zako ambao wana ndoto, wanahisi kwamba you are a star.
Mi nawaambia manzi jo, pale nimetoka ni mbali. Na nilianza kuandika ngoma nikiwa high school, but sikuwa na record, nilianza kurekodi hii mwaka.
Aha.
So na sijawaangusha, hawako wanajua ndakuja kuonekana kwa screen ama hawako wanajua ndakuja kuimba.
Aha.
Wengi wanashangaa, ubo yeye na nyumba manzi. Hapana, unajua mimi nilikuwa nacheza futa.
Aha.
Nilikuwa mwanasoka kule Luanda pia, nilikuwa nachezea Be All Stars, unaona.
Aha.
Kisa upande wa kazi kazi kaniweka time, niko na ni shift nikuja upande wa entertainment kiasi.
Aha. Aha. Do you think entertainment itakulipa zaidi ya football ama zaidi ya soka?
Mimi nafanya entertainment kwa sababu naipenda.
Ah.
Hata nilikuwa nacheza mpira pia nikisema natamani kuimba sana, yani nitoe ngoma yangu moja.
Ah. Kipi kilikutoa katika labda katika kipi kilikutoa uwanjani? Sasa unajua unaona wengi wachezaji ama wengi wanasoka wanapojitoa uwanjani labda ni injury ya goti, injury sehemu yote, lakini wewe ni kipi kilifanya ukatoka kabisa, ukaondoka katika soka kabisa?
Unaona uimbaji pia nini, mpira kuna changamoto mingi sana kwa sababu pia mi sikuwa nayo gasi ya kukimbia sana pia, hiyo ndio maana ilinilemesha.
Ulikuwa sekunde tu uwanjani umeisha.
Mimi nataka nipoe mechi, mambo ya sijui zoezi sitaki mambo kaa hiyo.
Ah. Zoezi nini, commitment. Ah.
Mimi nataka nikuje nipoe game nicheze 90.
Ah, ah.
Ubaya coach naye alikuwa ananitoa dakika 60, 50. Unaona hapo mimi nimekatisika sana. Yaani anajiamini bwana, niko na hiyo gas tu yangu, si gas ya zoezi.
Ulikuwa unajiamini sana sana. Ah. Ulikuwa na mchango gani? Unajua pia kocha anaangalia kwani ya kutoa, ina maana kwamba hukuwa na mchango ama hukuwa na gesi ya kumaliza game.
Sikuwa na gesi ya ndo maana.
Ah.
Sikuwa, lakini mimi kwangu nilikuwa najua niko na gesi pia kwa sababu unajua pia mpira kufuata fuata pia ni ngumu.
Aha. Ah.
Uimbaji naona inanipendeza sana kwa sababu nikisimama kwenye station bana nikitumbuiza vijana au wanabambika sana.
Oh. Ah.
Ngoma yangu hii Tatiana, big up to God guy manze, alinipiga support sana.
Ah.
Naenda kumuona Nairobi.
Aha.
Tupige shughuli naye.
Aha. Basi fresh barida kama kawa pale kitaa. Jamaa anakwenda kuachia mzigo fulani amazing. Namuita Jonte Lover Boy, anatokea pande za Vihiga County. Nikirejea nitakuwa nasoma baadhi ya majumbe ama kupata feedback kwa shida ambao ametuma comments za kupitia makurasa ya TV Magharibi. Nao fanya hivi msela wangu, are you ready DJ? Ku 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 do something brother.
Easy. Oya oya.
Tun, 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 tun. Tun, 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 tun. Tun, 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 tun. Tun, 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 tun. Kuna muda ugonjwa hainishi, hata itibiwe, hata nijaribu kwenye oksijeni, sioni fahamu. Wameitibu roho yangu, hawajapata kinachonisumbua moyoni mwangu. Kama wamepona wengine, nami nitapona pengine. Sikati tamaa, Mungu yupo. Wacha wanicheke leo, niking'ang'ana siponi, na mpaka nichelewe one day nikiwa okay. More blessing to my life, Mungu ani blessing my life. More blessing, lazima nibarikiwe. More blessing to my life, Mungu ani blessing my life. More blessing, lazima nibarikiwe. Tun, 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 tun. Tun, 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 tun. Lazima nibarikiwe. Tun, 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 tun. Sikuzaliwa ili nishindwe, ila moyo wangu mgumu utapambana. Hii vita sikuzaliwa ili nilemewe, ila moyo wangu mgumu utapigana. Hii vita baraka zangu nitangojea, Mungu ani blessing nitangojea, Mungu yupo nitangojea, basi sichoki, basi sichoki. More blessing to my life, Mungu ani blessing my life. More blessing, lazima nibarikiwe. More blessing to my life, Mungu ani blessing my life.
Che, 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 che. Wazi sana kizazi. Namwita Jonte Love Meza Disamba fanya kwenye show. Kumbuka unaotazama show is all about Magharibi, runinga moja nchini Kenya, usionijua naitwa Mcee Reagan Dosi wa MIC. Na leo tu bana tupo mandhari fulani, mazingira fulani. Tourist Hotel is the place to be every Saturday from 10 a.m. to 1 p.m. Nakumbuka umefika mjini, umefika kaunti yetu, umefika Bungoma County, unahitaji accommodation. Wewe ni mkurugenzi ama bana una kampani unahitaji kufanya mikutano yako. Wewe ni mzazi ungependa walete watoto labda waswimba na maogelee, Tourist Hotel is the place to be. Vyakula vizuri vimeandaliwa katika mazingira mazuri pale Kitaa, na pia usikose kutazama runinga TV Magharibi. Nazungumzia TV Magharibi kwenye Magharibi Pro. You can download our app right now. Nenda kwenye Google Play Store right now, udownload Magharibi Pro app right now uweze kutazama sehemu zote duniani. Labda bana upo bara Asia, bara Europa, bara Marekani, alafu nazungumzia nchi ambazo pia wengi wanashangaa. Kuna nchi kama Panal, kuna mashabiki kibao tokea Panal, tokea mashabiki zetu tokea pande za Cuba kule. Naamini kwamba wengi watazama kupitia Magharibi Pro app na ona Go TV na Star Time. Make sure pia unatufuatilizia kila mida, tuna habari tendeti kila mida magharibi mchana kuanzia saa 7, na pia tuna habari za usiku. Fanya kutazama, tuna mengi mazuri hapo tutakwenda kuhabarisha. Leo imekuwa ni fresh. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wametuma majumbe kupitia ama wametuma comments zao kupitia makurasa. Namuona Musamali Luke Junior asema watching live out Kimilili B2 Masi Bungoma. The show is on fire, machi ya kimoji cha moto ama fire. Braza Nwangila Binyenya na Mwela tupo ndani fresh. Usiese Edwin Matera asema haleluya, watching kama kawa hadi tamati. Livingstone Akala Mrasa asema bana yupo loki kabisa. Alafu kuna Valentine Makoga asema Za Dagoretti, Nairobi, inamaanisha kwamba Nairobi County, sehemu hizo watu ni wengi zaidi. Na pia nataka nikumbushe kwamba waweza jitengezea mkwanja mrefu, ama nazungumzia pesa chisendi. Do you love money? If you love money, are you ready to be a millionaire? Lotto hii hapa sababu yako. Ushaicheza Lotto? Kila kuchao Lotto inawatambulisha mamilionea. Kwa miongoni mwa watu ambao wanakwenda kutambulishwa mamilionea leo, imagine mtu anakwenda kujishindia. Ushaifikiria kujishindia, kubadilisha maisha yako kupitia mchezo wa Lotto? Cheza Lotto right now. 2 million huenda bana ukabahatika kujishindia na shilingi zako 60, nazungumzia 60 bob. Wekeza kwenye M-Pesa paybill number ya